Yo, karibu tena mtazamaji wetu wa Dayo Media na wetu Dayo, niko hapa kwa ajili ya kukuletea michezo na burudani zinazo trend nazoweka headlines pande za 255 Dar es Salaam, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Inazungumzia Kenya, Uganda, South Africa pamoja na USA, majina matu popote ulimwenguni. Kile ninachomake headlines basi na share wote ndani ya Dayo Media. Hii Dayo Media ipo kwa ajili yako, nakwambia ni kiwanda cha burudani na ni kiwanda ambacho kinaweza kukupa burudani ya kutosha kweli kweli. Ebana, usahau kusubscribe, kushare na comment hapo, inakuwa mtu wa kwanza unapata update na matukio kama haya. Dayo Media. Jina langu ni Dayo, niko hapa kwa ajili ya kukuletea story ambayo nazidi kushika kasi, nazidi kumake headlines. Asante. Ebana, kinacho happen kweli kweli katika pande za 254 Dar es Salaam, nazungumzia bongo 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 flavor, nazungumzia bongo bongo flavor. Let's go ladies and gentlemen. Ebana. Ebana, kimape ni pande za WCB, kumekucha ama kumewaka moto ndani ya WCB kuhusiana na mwanadada Zuchu, Zuchu almaarufu Zuhura. Almaarufu Zuhura. Ebana, kimekucha kuliko kumekucha pande za WCB, kumemake headlines kwa kweli kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz ama Simba Simba la Madangote au vipi, kimewaka kweli kweli ndani ya WCB. Ebana, story kubwa maana kuhusiana na Zuchu bana. Ebana, kime happen pande za Instagram baada ya akaunti yake ya Zuchu ama Zuhura kama tunavyoiona hapo jinsi ilivyokuwa zamani ambayo sasa hivi ni tofauti. Ebana, tumeona ameunfollow wote wale ambao wale wa follow, akaamua kuunfollow wote na akaamua kufuta na zile video ambazo zilikuwa WCB na picha zake ambazo zilikuwa WCB, na picha ambazo kubwa ni ile picha ambayo alikuwa na Diamond Platnumz ambaye kama moja kwa moja kuifuta ndani ya Insta story yake na Instagram yake bana. Bana, wengi wamezunguka mengi, wengi wamezoa mengi, wengi wamezungumzia mengi kuhusiana na hii kitu kinachoendelea kwa upande wa Zuchu. Bana, Zuchu akafunguka kwamba zile picha alitoa mahususi kwa sababu sasa hivi hahusiki tena na WCB, ameamua kujitoa rasmi. Tukumbuke kwamba hata nakukumbusha story moja hivi, hata kuna mchezaji ambaye alishakuwepo ndani ya Tanzania na alikuwa klabu fulani hivi, alafu akaamua kufuta zile picha ambazo zilikuwa katika ile timu ambayo anatumikia, na sasa hivi akaamua kuzitoa na akaenda kuposti picha ambayo iko katika hiyo klabu sasa. Lakini tukizungumzia Zuchu bana, kama ashiria fulani na inaonyesha kwamba Zuchu sasa hivi kang'atuka ndani ya WCB, so msanii tena WCB wala haipo tena katika record label ya WCB. Kwa hiyo Zuchu anaamua kuwa kipekee yake na mahusiano na Diamond Platnumz kaamua kuyavunja. Na Diamond maana baada ya kutoa picha naye akaposti posti yake ya mwisho ya Instagram akizungumzia kwamba Zuchu umeamua kung'atuka ndani ya WCB na ulishapata ambacho ulikuwa umekifanikiwa na kile ambacho ulichokiona na kile ambacho ulichokifanya ndani ya WCB. Tunakupa hongera na tunakupa kongole na tunakupa maisha marefu. Tunakupa maisha marefu. Ebana, hapo hapo Babu Tale naye akajibu akazungumzia kwamba ebana, Zuchu umeamua kutuacha WCB na ulivyokuja na sasa hivi ni tofauti. Ulikuja WCB hukuwa hauna jina, ila sasa hivi umeshatengeneza jina, unaamua kutuacha. Lakini yote kwa yote tunasema kila kitu kina mwisho. Hiyo ni historia ya Babu Tale sasa. Ebana, hajakaa sawa, akaja kwamba Zuchu mdogo wangu, wewe wakati unakuja WCB ulikuwa hauna chochote. Diamond akakufanya ukawa na jina, ukatengeneza jina yako na ukatengeneza social network zako na ukatengeneza fan base yako ya mashabiki. Wakati ukiwa hauna jina ulikuwa mtu mnyenyekevu sana, na wakati ulikuwa hauna jina ulikuwa mtu mstaarabu na ulikuwa mtu mtulivu na ulikuwa mwanadada fulani ambaye sikudhania ulichokifanya wakati ukiwa WCB. Mimi nilikuona kama mdogo wangu, tutengeneze jina ndani ya WCB, na WCB ni hapa ni nyumbani. Walikuja wenzako wakaondoka na wakaenda kutengeneza jina, walivyotengeneza jina lao wakaondoka ndani ya WCB, na wewe umekuja katika mikono ya WCB, mafanikio yako yote yataonekana ndani ya WCB kwamba ulifanikiwa ukiwa ndani ya WCB. Bana, haya maneno ya Lucado Momo bana. Bana, kikape ni mpaka pande za Unyamwezini, anazungumzia Tukizungumzia unyamwezi tunazungumzia nje ya mipaka ya Tanzania, au tunazungumzia Kenya, Uganda, South Africa, nchi ambazo zimetuzunguka. Bana, ukanda wa South Africa bana, ambayo amezaliwa mwanadada ambaye anaitwa, alikuwa mke wa Diamond Platnumz ambaye ameweza kuwazalia watoto wawili ambao namzungumzia Tiffah ambao ndio mkubwa wa Diamond Platnumz, namzungumzia the boss lady Zari the boss. Bana, amefunguka kuhusiana na hicho kitu ambacho alifanya Zuchu, ndani ya WCB. Bana, naye akazungumza kwamba akasema hivi: Zuchu mdogo wangu, ulivyokuwa ndani ya WCB nilikuona kama utamshawishi sana Diamond kuwa na wewe na kufunga harusi wakati mlikuwa mnazungumzia kuhusiana na party ya harusi. Bana, kama hivyo au vipi? Dondosha comment yako chini hapo ndani ya YouTube yako. Una subscribe, una share, na comment na like hapo, unakuwa mtu wa kwanza kupata update na matukio kama haya. Jina langu ni Dayo, ni vyema kabisa na hakikisha unakuwa super kabisa. Bana, nasubiria story ambayo ina Yo, karibu tena mtazamaji wetu wa Dayo Media, yangu ni Dayo, niko hapa kwa ajili ya kukuletea michezo na burudani zinazo trend nazoweka headlines pande za 255 Dar es Salaam, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Inazungumzia Kenya, Uganda, South Africa pamoja na USA, majina matu popote ulimwenguni. Kile ninachomake headlines basi na share wote ndani ya Dayo Media. Hii Dayo Media ipo kwa ajili yako, nakwambia ni kiwanda cha burudani na ni kiwanda ambacho kinaweza kukupa burudani ya kutosha kweli kweli. Bana, usahau kusubscribe, kushare na comment hapo, inakuwa mtu wa kwanza unapata update na matukio kama haya. Dayo Media. Jina langu ni Dayo, niko hapa kwa ajili ya kukuletea story ambayo nazidi kushika kasi, nazidi kumake headlines. Asante. Bana, kinacho happen kweli kweli katika pande za 254 Dar es Salaam, nazungumzia bongo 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 flavor, nazungumzia bongo bongo flavor. Let's go ladies and gentlemen. Bana, kimapen pande za WCB kumekucha ama kumewaka moto ndani ya WCB kuhusiana na mwanadada Zuchu almaarufu Zuhura. Almaarufu Zuhura. Bana, kimekucha kwa kumekucha pande za WCB, kumemake headlines kwa kweli kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz ama Simba Simba la Madangote au vipi, kimewaka kweli kweli ndani ya WCB. Bana, story kubwa maana kuhusiana na Zuchu bana. Bana, kime happen pande za Instagram baada ya account yake ya Zuchu ama Zuhura kama tunavyoiona hapo jinsi ilivyokuwa zamani ambayo sasa hivi ni tofauti. Bana, tumeona ameunfollow wote wale ambao wale wa follow, akaamua kuunfollow wote na akaamua kufuta na zile video ambazo zilikuwa WCB na picha zake ambazo zilikuwa WCB, na picha ambazo kubwa ni ile picha ambayo alikuwa na Diamond Platnumz ambaye kama moja kwa moja kuifuta ndani ya Insta story yake na Instagram yake bana. Bana, wengi wamezunguka mengi, wengi wamezoa mengi, wengi wamezungumzia mengi kuhusiana na hii kitu kinachoendelea kwa upande wa Zuchu. Bana, Zuchu akafunguka kwamba zile picha alitoa mahususi kwa sababu sasa hivi hahusiki tena na WCB, ameamua kujitoa rasmi. Tukumbuke kwamba hata nakukumbusha story moja hivi, hata kuna mchezaji ambaye alishakuwepo ndani ya Tanzania na alikuwa klabu fulani hivi, alafu akaamua kufuta zile picha ambazo zilikuwa katika ile timu ambayo anatumikia, na sasa hivi akaamua kuzitoa na akaenda kuposti picha ambayo iko katika hiyo klabu sasa. Lakini tukizungumzia Zuchu bana, kama ashiria fulani na inaonyesha kwamba Zuchu sasa hivi kang'atuka ndani ya WCB, so msanii tena WCB wala haipo tena katika record label ya WCB. Kwa hiyo Zuchu anaamua kuwa kipekee yake na mahusiano na Diamond Platnumz kaamua kuyavunja. Na Diamond maana baada ya kutoa picha naye akaposti posti yake ya mwisho ya Instagram akizungumzia kwamba Zuchu umeamua kung'atuka ndani ya WCB na ulishapata ambacho ulikuwa umekifanikiwa, na kile ambacho ulichokiona na kile ambacho ulichokifanya ndani ya WCB, tunakupa hongera na tunakupa kongole na tunakupa maisha marefu. Tunakupa maisha marefu. Bana, hapo hapo Babu Tale naye akajibu akazungumzia kwamba bana, Zuchu umeamua kutuacha WCB, na ulivyokuja na sasa hivi ni tofauti. Ulikuja WCB hukuwa hauna jina, ila sasa hivi umeshatengeneza jina, unaamua kutuacha. Lakini yote kwa yote tunasema kila kitu kina mwisho. Hiyo ni historia ya Babu Tale sasa. Bana, hajakaa sawa, akaja kwamba Zuchu mdogo wangu, wewe wakati unakuja WCB ulikuwa hauna chochote. Diamond akakufanya ukawa na jina, Ukatengeneza jina yako na ukatengeneza social network zako na ukatengeneza fan base yako ya mashabiki. Wakati ukiwa hauna jina ulikuwa mtu mnyenyekevu sana, na wakati ulikuwa hauna jina ulikuwa mtu mstaarabu na ulikuwa mtu mtulivu na ulikuwa mwanadada fulani ambaye sikudhania ulichokifanya wakati ukiwa WCB. Mimi nilikuona kama mdogo wangu, tutengeneze jina ndani ya WCB, na WCB ni hapa ni nyumbani. Walikuja wenzako wakaondoka na wakaenda kutengeneza jina, walivyotengeneza jina lao wakaondoka na WCB, na wewe umekuja katika mikono ya WCB, mafanikio yako yote yataonekana ndani ya WCB kwamba ulifanikiwa ukiwa ndani ya WCB. E bana, haya maneno ya Lucado Momo bana. E bana kikapeni mpaka pande za Unyamwezini. Anazungumzia tukizungumzia Unyamwezini tunazungumzia nje ya mipaka ya Tanzania au tunazungumzia Kenya, Uganda, South Africa, nchi ambazo zimetuzunguka. E bana, ukanda wa South Africa bana, ambayo amezaliwa mwanadada ambaye anaitwa, alikuwa mke wa Diamond Platnumz ambaye ameweza kuwazalia watoto wawili ambao namzungumzia Tiffah ambao ndio mkubwa wa Diamond Platnumz, namzungumzia the boss lady Zari the boss. E bana, amefunguka kuhusiana na hicho kitu ambacho alifanya Zuchu, ndani ya WCB. E bana, naye akazungumza kwamba akasema hivi: Zuchu mdogo wangu, ulivyokuwa ndani ya WCB nilikuona kama utamshawishi sana Diamond kuwa na wewe na kufunga harusi, wakati mlikuwa mnazungumzia kuhusiana na party ya harusi. E bana, kama hivyo au vipi? Dondosha comment yako chini hapo ndani ya YouTube yako. Una subscribe, una share, na comment na like hapo, unakuwa mtu wa kwanza kupata update na matukio kama haya. Jina langu ni Dayo, ni vyema kabisa na hakikisha unakuwa super kabisa. E bana, nasubiria story ambayo ina